Aliye juu mngoje chini. Moses Mdogo, milionea wa zamani aliyetamba vikali enzi zake kwa kumiliki mali lukuki, sasa ameporomoka hadi kuishi chumba kimoja. Makundi na dawa za kulevya zimemfanya kufilisika na hata kupooza sehemu ya viungo vyake.
Nilipata kazi Tanga ya kutoa machungwa Tanga kupeleka Nairobi, ndipo nilifanya kwa miezi kama 8, baadaye nikapata fuso ya tatu. Kwa sasa kipindi ambacho naanza mwaka wa tatu, fuso zilikuwa zimeshaanza kuwa nyingi. Na mimi ndoto zangu nilikuwa nataka niende kwa speed, lakini nikaona sasa hii kazi mbona kama imeshaingiliwa, nitafanya kazi gani? Kwa hiyo nikaamua sasa kubadilisha gia angani, nikanunua mabati, nikaanza kuchonga mtambo wa kutiti nguzo za umeme. Nilipata oda ya nguzo 10,000 ikiwepo Kenya na Uganda. Hapo sasa ndio ilikuwa mwanzo wa safari ya mafanikio yangu, ambapo sasa ni tayari, kwa sababu nilikuwa na oda kubwa, nilikuwa na uwezo wa access ya kukopa benki. Kwa hiyo nilienda nikakopa benki, nikakopa milioni 300, ndipo nikanunua semi trailer ya kwanza na kurekebisha mtambo wangu.
Mali bila daftari hupotea bila habari. Kwenye akaunti yake alikuwa anamiliki takribani milioni 800 hadi 900, lakini sasa pangu pakavu.
Kila kitu nilikuwa nafanya mwenyewe, signatory nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo hata mke wangu alikuwa akija pale, yeye anaangalia tu juu kwa juu anaondoka, lakini hakuna usimamizi. Kwa hiyo wakati nimeingia kwenye changamoto, kampuni ilianza kushuka kwa spidi. Baadaye sasa ule mtambo nikaona ule mtambo sasa ni changamoto kukaa nao, nikaamua kuuza. Kwa hiyo nikaingia rasmi sasa kwenye mambo ya uraibu. Yaani kifupi, future zangu na ndoto zangu zikawa zimeishia hapo.
Msemo wa aliye juu mngoje chini unadhihirika hapa. Moses anaishi kwenye nyumba ya aliyekuwa dereva wake enzi za umilionea baada ya mwenza wake kukimbia na familia.
Uraibu ni adui mjanja sana wa maisha. Anapoingia anaweza kaingia kama rafiki, lakini akisha kufilisi ndio unakuja kujua kwamba alikuwa ni adui.
Alidiriki kuuza mali zake zote zikiwemo nyumba, viwanda na magari ili tu apate chochote kitu kwa ajili ya uraibu.
Nilikuwa na Jixmia, niliuza kwa milioni 2.5 kwa sababu ya kukosa, yani kitu ninachotaka kukitumia. Uraibu ni noma. Yani uraibu ni kitu ambacho ni kibaya sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Haijaisha mpaka ishe.
Najiona kwamba pale nilikofika naweza nikaenda mbele zaidi ya pale. Lakini changamoto ni kwamba natoka tokaje hapa nilipo kwenda hatua nyingine. Lakini bado sijakata tamaa. Najua kabisa kwamba nikipata hatua moja ya kwanza naweza nikaendelea kutembea vizuri.
Na kwa sasa malengo yake bado ni kufungua viwanda, lakini kufungua vituo kwa ajili ya kuwanusuru watu waliokumbwa na maswaibu kwenye madawa ya kulevya. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Mtwivila.